Lakini kwa mkoa wetu wa Mwanza peke yake na hospitali yetu ya Bugando, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuhakikisha maisha ya Watanzania yanaokolewa na hasa katika hili gonjwa la kansa. Kwa Mwanza peke yake, uwekezaji uliowekezwa katika hospitali yetu ya Bugando ni zaidi ya shilingi bilioni 9.9. Vifaa tiba vimeletwa katika hospitali yetu ya rufaa, vifaa ambavyo ni pamoja na mashine za mionzi, lakini jengo lenyewe la kupokelea wagonjwa huko nyuma alikuwepo, lakini kipindi cha serikali ya awamu ya sita limejengwa, na ndio maana umesikia kwamba katika hospitali yetu ya rufaa ya Bugando wagonjwa wanaotibiwa hapa, tulikuwa zamani huko kabla ya serikali ya awamu ya sita walikuwa wafiki wagonjwa 16,000, lakini sasa hivi ninavyozungumza leo ni zaidi ya Watanzania milioni 16 wanaotibiwa katika hospitali yetu ya rufaa ya Bugando. Lakini ukitaka kujua kwamba ugonjwa wa saratani upo katika wagonjwa wa 16,000 wanaotibiwa katika mkoa wetu wa Mwanza, wagonjwa wanaotibiwa kila mwezi hapa, takwimu zinaonyesha ni zaidi ya wagonjwa 2,000. Wagonjwa wanaopokelewa kila siku kwa magonjwa tu ya wakina mama, kwa mujibu wa takwimu tulionazo katika mkoa wetu wa Mwanza kwenye hospitali yetu ya rufaa kila siku, na wanaingia kwenye mionzi ni zaidi ya wagonjwa 100. Kwa hiyo ndio maana utaona kuanzishwa kwa foundation hii ya Cancer Foundation ambayo imeanzishwa na Babu na wenzake, unaona namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kuwaokoa Watanzania wa kanda ya Ziwa.
Sasa hatupendi kuendelea kupoteza watu kwa vifo kupitia saratani ambayo inakuwa kwenye hatua mbaya. Ndio maana tukachukua jukumu hili kufika kuanza kutembea Tanzania mikoa na vijiji kufikisha elimu ya saratani, at least watu wao na uelewa waanze kujichunguza ili wagundulike na saratani katika hatua za awali.
Serikali imefanya mengi katika mapambano ya saratani. Mwaka 2020 wakati naanza matibabu nilitibiwa Ocean Road na Muhimbili. Wakati ule hata foleni ilikuwa bado sio sana. Lakini kwa mapambano ya saratani ya mwaka 2020 mpaka 24 sasa tunamshukuru Rais Samia. Kwa sasa hivi mapambano, ukienda Bugando pale kuna foleni kubwa sana. Ukienda Ocean Road, yani mpaka mashine zenyewe zinataka kuchoka kwa jinsi tulivyokuwa wengi. Lakini ni kwa sababu ya serikali yetu hii sasa imepanua wigo wa watu kuweza kufanya uchunguzi wa saratani.
Watu wengi wajitokeze. Bugando Hospital ni senta kubwa ya saratani hapa Mwanza, na wamejidhatiti vizuri na wako vizuri katika uchunguzi wa awali na hata matibabu. Tuna wawakilishi kutoka Bugando Hospital. Wale ambao wanahisi nyumbani wamewahi kupata wagonjwa wa saratani, wandugu wa karibu waanze utaratibu wa kuchunguza saratani.
Nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amewekeza pesa nyingi sana katika sekta ya afya, lakini sio kwenye sekta yenyewe tu kwa maana ya miundombinu na vifaa tiba, lakini hata kwa wataalamu wetu pia ameendelea kuwawezesha.
Hii inaashiria kwamba serikali iko tayari na inafahamu changamoto inazopambana nazo na watu wake wanazokutana nazo.
Kwa hiyo ndio maana tumekuja na ujumbe kwamba kitaa ni muhimu kufahamu mafanikio katika sekta ya afya, ili kutokana na hilo tuweze kuwa na imani ya kile kilichofanyika, twende tukapate uchunguzi wa afya, lakini pia twende tukapate matibabu.
Ukianguka ukiumia, inuka vumilia, kimbia fasta, toka duki we kimbia. Ukianguka ukiumia, inuka vumilia, kimbia fasta, toka duki we kimbia. Ukianguka
Nawaza lakini jibu sijapata, najua pasiku pumzi yangu nami itakata, na pia sitopata tanguvu maiki kushika, wanangu wa Bugariko tabako nasikitika.
Viti ya singeli wezi dabwe, wedada unedanganywa na mashosti, picha za utupu ndo na posti, cha kukosti.
Unanifanya nijisikie niko juu kwenye hii dunia. Unajua mpenzi wangu ana fedha, ukavumilia. Oh.
Mzeta kijijini ningoje, sijawasikia huku mjini na kutafutia mama.
Ile sasa.
BMG, pamoja daima.